Guys, Mr. Kileleni hapa naongea. Haya, leo sasa nataka nitoe aina kadhaa za utapeli ambao umeendelea kutokea hapa Tanzania, umeendelea kwa gharimu watu wengi sana, watu ambao hawana tatizo lolote na mtu yoyote, umeendelea kutapeliwa. Na utapeli huu upo katika maeneo tofauti tofauti na sana sana ni mtandaoni. Kuna utapeli bado ule wa mtu anakutana na wewe anakuambia sijui na dili la madini hivi na hivi, unaingia kingi. Lakini huu ni wa mtandaoni. Utapeli wa kwanza ni upi basi? Hebu tuangalie utapeli wetu wa kwanza ni huu hapa. Unakutana na message hii ambayo unaikuta ipo kwenye mtandao wa WhatsApp. Anasema niko na habari njema. Ni mtu ambaye wewe unamwamini, anatuma hizo kwenye group. Mara nyingi wanapenda kutuma kwenye group kwa sababu wanajua kwenye group kuna akili za watu wengi. Kwa hiyo mtu unaweza kumwambia mule akaambiwa usiende huko, huyu mtu akatoka akaenda kufuata hiyo linki. Kuna fursa sijui hivi na hivi, UNICEF wameenda enda. Haya, kwa wale watu ambao wanajua hii kitu, tunajua kabisa hawa jamaa ni wa Kenya, na ukifuatilia hii namba yao imetoka huko Kenya. Na nenda kaangalie YouTube, andika tu utapeli wa UNICEF au UNICEF, utakutana na hii kitu. Na watu wengi sana wametapeliwa. Wametapeliwa vipi? Wametapeliwa kwa kuwa hawa jamaa wanakuwaga na message. Message zenyewe ni zipi sasa? Message zenyewe ni kama hizi hapa. Ukiangalia hii message wewe mwenyewe unakubalika. Hii message guys imekuwa edited. Kwa watu ambao hawajui, hizi message unaweza ukazi edit na zikatokea hivi kama zilivyo. Imethibitishwa umepokea milioni 10 kutoka USD Promotion tarehe hiyo hiyo hiyo. Hivi vitu vyote vimekuwa edited tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Hizi watu wanaziedit vizuri tu, kwa msishangae. Kwa hiyo kama imetumwa mule, wewe kama unaamini iko kitu, utaenda utaweka hela yako na utapigwa. Kwa hiyo huu ni utapeli wa kwanza ambao watu wengi sana wanatapeliwa. Na watu ambao wanatapeliwa ni mtu ambaye amekuwa hack, simu yake imekuwa hacked. Kwa hiyo namba ile nini? Kwa hiyo kuna wengine wa Tanzania wengi ndio wanatoa ile mtu anakutumia message kwamba bwana nitumie 200,000 au nina shida 200,000 300,000, unatuma. Lakini huu hapa wewe mwenyewe unaenda unaituma hii hela kwa hawa jamaa, wanakuambia sasa wewe kama kuna promotion, kwa nini wewe utoe hela? Inabidi na nyinyi mwe mnajiuliza, kama kuna promotion ambayo unapewa wewe, kwa nini tena wewe utoe hela kupata hiyo promotion? Kwa nini wasikupe moja kwa moja? Kwa hiyo ukijiuliza maswali kama hayo, unaweza ukaepukana na utapeli kama huu. Guys, kuweni makini. Mimi kazi yangu ipo kukusaidia wewe ili uachane na matapeli kama hawa. Haya. Hii ni promotion ya UNICEF, mara nyingi huwa wanaifanya na hawa ni Wakenya wanafanya utapeli. Kwa hiyo you have to be very careful. Utapeli mwingine ni upi? Nimekuja hapa kwenye hawa wanajiita fixed match uhakika namba 2 welcome mkeka nini na nini. Mkiona hizi followers wengi guys, yani usipagawe na hizi followers na posti pamoja, labda huku ukiingia huku utakuta kuna comment. Hizo comment zote zinanunuliwa. Comments watu wananunua guys. Sawa eh? Watu wananunua hizi followers hizi zinanunuliwa hizi dola inakuwaga dola 100 kwa followers 10,000 kitu kama hiko. Kwa hiyo usishangae na usipagawe na hivyo vitu. Hawa wote ni matapeli, na hizi mara nyingi wanakuambia bwana utoe kama shilingi 80,000 hivi. Tapeli mwingine ni huyu jamaa hapa, huyu nilipewa kuna siku. Umeona anaelezea, oh angalieni sijui tena ngoja nimwangalie, ni huyu hapa.
Mchana ziko hapa, ziko live kabisa.
Sikiliza.
Dakika ni ya 73. Game hizi mpaka sasa hivi ni bila bila, kama nilivyochagua hapo. Hakuna goli litaongezeka mpaka zinaisha.
Sawa, huyu naye ni tapeli mwingine. Kama kweli hizo odds zako ni nzuri na hivyo, kwani usiende kukopa benki mamilioni ya pesa ukaenda kuweka huko? Kwa nini usiwaambie wazazi wako, ndugu zako, marafiki zako na hao watu wengine wote wakakupa hiyo hela wewe ukaenda kuwekeza kwenye ukaweka kuweka kubeti kwenye hiyo nini? Kwa hiyo maana yake kama anakuambia wewe umpe hela kwa ajili ya kunini? Hii scamming nilitumiwa na kuna mtu alikuwa anahitaji nimsaidie kwenye hii kitu, nikamwambia hao jamani matapeli, na ukipeleka hiyo hela yako huko utaliwa. Na alikuwa jamaa alikuwa anataka karibia sijui 500,000. Kwa hiyo kama mtu alipeleka hiyo hela, maana yake hapo atakuwa amepigwa. Amepigwa. Sawa eh? Na utapeli kama huu nilishauelezea mara nyingi sana huwa odds. Nikawaambia watu wasiingie, kuna video zingine zipo unaweza ukazitafuta kwenye channel yangu ukazikuta kwa ajili ya odds, na nimewasaidia watu wengi sana kwenye hilo kitu. Utapeli mwingine ni upi? Wa hawa jamaa wanajiita LBL Tanzania, Tanzania Advertisement Limited. Guys, mimi sina haja ya kusoma hivi vitu vyote huku, sijui Century, sijui Dreamwork, sijui nini.
Mimi sina haja ya kusoma hivi vitu vyote. Na hisi tunaelewana. Mimi sina haja ya kusoma hivi vitu vyote. Hawa wanasemaje? Ukija huku mwanzoni wanakuambia ni kampuni tangu mwaka 67, which is uongo, uongo. Hao wanachukua majina ya watu wengine. Umeona imeingia mwaka huu, si mwezi wa pili, si ni na nini, uongo mtupu, vitu kibao vya uongo. Sasa kama wewe unapewa kazi ya kuweza kufanya, kwa nini wewe utoe hela? Wewe unapewa kazi ya kuangalia movie, si ndio? Si unasema kuangalia movie? Kwa nini niwe na levels afu nitoe hela? Si natakiwa niwe naangalia movie afu niwe nalipwa. Sasa natoa hela ya nini? Hilo swali la kwanza inabidi uweze kujiuliza kwamba kwa nini wewe kama kweli hii ni kampuni ya halali ambayo inafanya kazi zake kihalali, kwa nini wewe utoe hela kwa ajili ya kuangalia hizo movie and then kulipwa? Yaani secret behind ni nini? Kwamba kwa hiyo saizi maanisha ukiwa unaenda kufanya kazi lazima utoe hela kama wanavyofanya baadhi ya makampuni. Na hii ndio hivyo. Sasa mimi sinaangalia movie, naangalia nini? Kwa nini nitoe hela? Kwa hiyo unakuja kugundua kabisa hapa hakuna cha kutoa hela, hakuna cha kunini, hakuna cha kunini. Hawa ni matapeli kama walivyokuwa matapeli mwingine. Kwa hiyo haya, ukiweka 50,000 unapewa picha 5 za kuangalia. What the fuck? Yaani inakuwaje mimi nitoe shilingi 50,000 afu nipewe picha 5 za kuangalia? Kwa nini nisitoe hela afu niangalie hizo picha and then nipewe hiyo hela? Kwa nini sifanye hivyo? Kwa nini nisiwe naangalia hayo matangazo mkawa mnanilipa kwa kuangalia matangazo? Kwa nini mimi nipewe hela? Kuna watu wanajua. Kulikuwa na nani fulani inaitwa ile inaitwaje ile ya kuangalia video mtandaoni. Wao wanaijua kuangalia video mtandaoni. Unaangalia video mtandaoni alafu unalipwa. Ile kampuni waulize hao watu walikuwa wameingia walilipwa shilingi ngapi? Waulize walikuwa wanalipwa shilingi ngapi? Utaenda kuangalia hizo video zote hautolipwa hata shilingi 10. Kampuni yenyewe ilikuwa inaitwa Video Funds. Video Fund inaitwa Video Fund. Umeona? Na kama unahitaji nenda kaangalie, inaitwa Video Fund. Ingia YouTube andika Video Fund. Je, unalipwa? Watu wanaenda huko wanaangalia. Okay, tufanye hivi. Tufanye hivi. Tusikimbilie mbali. Nilikuwa nataka niingie kwenye kalenda hapa, natoka. Tunaingia Video Fund. Alafu tunaenda kusoma Video Fund, sawa? Je, unaweza kuingiza hela? Nataka niwaonyeshe jinsi ambavyo vipo. Kuna watu ambao hawajui. Haya, kuna huyu jamaa hapa anaingia kuingiza laki kwa siku kuangalia video. Video Fund, ukweli kuhusu. Haya, kuna huyu jamaa mwingine anajiita Lumiru Haso, anasema je, kuna uwezekano wa kutoa mamilioni ya pesa unayolipwa kuangalia video? Sasa sisi hatuiangalii hii, sawa? Hapa kuna matangazo kidogo, sisi hatuangalii hii. Sisi
Swali.
tunachofanya tunaingia kwenye comment. Tunaingia kwenye comment ili muweze kuelewa. Je, kuna uwezekano wa kutoa pesa Video Fund? Hii Video Fund ndio sehemu maarufu na application maarufu ya wewe kuangalia video na kulipwa, si ndio hivyo? Kama nyinyi mnavyofanya kwenye nani? Kwenye LBL, si ndio hivyo? Ngoja tuangalie comments. Hizi comments siziandika mimi guys. Haya, comment ya kwanza. Yaani platform ya kitapeli. Kwa wale ambao wasioona, hebu tuangalie hivi. Comment ya kwanza. Yaani platform ya kitapeli. Una watch video alafu unapoteza muda na bando, alafu ukienda kutoa pesa wanakuambia ualike watu 30 kwanza. Jamani inavyouma sasa. Tuendelee. Tuendelee kuisoma ili watu waweze kuelewa. Mimi nataka niwaeleweshe watu ili waweze kujua kwamba wapo kwenye utapeli. Inavyouma sasa. Wanakuambia ulipie dola 48. Ulipie dola 48. Nashangaa inafanana na kampuni gani? Itakuwa inafanana na LBL. Nao wanalipia hela. Ndio upate kodi za kutoa pesa. Na ulivyo call upo tayari kutoa hizo dola 48 ulipo hizo milioni, utasubiri, utaomba dunia pasuke. Hao ni watu wenye comment walioingia kwenye hizo video fund. Umetisha, ukweli, barikiwa, ipoje? Hapa napata shule nzuri. Habari yako kaka, nimeshindwa kutoa pesa kule. Haya, huyo kuna mwingine huyo aliingia hapa. Anasema ameshindwa kutoa pesa kule. Hata hajaangalia hiyo video. Haya, mwingine huyo anasema da, wamenipiga 35,000. Yani hapa kitu ambacho nakwambia ili mradi uweze kuelewa. Nimepigwa 200,000 kamili, nimekoma.
Okay, tuna haja ya kuendelea kuangalia hii video? Hatuna haja hiyo. Tutakuja kwa mara nyingine tena. Tutakuja kwenye nini? Tutakuja kwenye kalenda. Haya. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kwenye sehemu za kuangalia video, hawa wasivyoweza kuelewa, kulipo kwenye kuangalia video si mchezo. Unatakiwa ufanye kazi kweli kweli. Ni sawa sana survey ya mtandaoni. Video Fund, umeona message nilizozisoma, watu wametapeliwa, hakuna mtu aliyelipwa hata mmoja. Ile ulikuwa uweki hela, unaangalia video and then unaonyeshwa kwenye screen kwamba bwana umefikisha kiwango fulani, lipa hela hii ili upewe kiasi hiki. Wanatapeliwa hivyo. Haya, utapeli wa hawa LBL haupo vile, wanakuletea application kama hili ya kuangalia video, lakini wao wanakuambia ulipe hela. Unaenda kuangalia video, unalipa hela ya nini? Si unalipwa? Why you kwa nini wewe utoe hela? Kwa nini utoe shilingi 50,000? Kwa nini utoe 150,000? Kwa nini utoe 550,000 kwenye kuangalia? Si unaangalia video? Kwa hiyo hiyo njia ya kuangalia video siku zote hailipi. Yale makampuni kazi yao unaofanya huwa wanatoa, kwa mfano kama video za wasanii, siwezi kumchukulia msanii yupi, za wasanii au watu wengine wanataka engagement. Kwa hiyo wanayapa yale makampuni kazi ya kuweza kuzipromote. Kwa hiyo wewe kadiri unavyoziangalia video, zile video zinasema 200,000, ukiangalia wale ndio wanapata viewers wengi. Wale hawawezi wewe kulipa mamilioni kwa sababu wao wenyewe kwenye viewers 1000 wanalipwa hela ndogo. Wewe unaangalia unadhani watakulipa shilingi ngapi? Kwa hiyo wanakutumia kama wanaita exit liquidity au escape, wanakufanyisha kazi na upewe hata shilingi 10. Kwa hiyo ujanja ule wa video fan wao ndio wamekuja kuchukua hawa. Jamani, kwa wale watu ambao wanajua Kalynda alikuwa anafanyaje kazi? Unaweka order, si unaangalia matangazo, the same thing. Hebu tuli kwenye Kalynda. Kuna watu ambao walikuwa wamepiga hela nyingi kama Kalynda hapa Tanzania. Lakini angalia, hakuna hata mtu mmoja aliyekuja mbele akasema kwamba Kalynda ni matapeli. Nobody. I did that. Nilifanya hivyo kwa kuokoa Watanzania wenzangu ambao nawapenda, japokuwa wao hawanipendi. Kalynda mimi walinitukana mpaka basi. Walinitukana sana. Lakini nikawaambia mtakuja kulia muda si mrefu. Na walilia. The same thing itakuja kuwatokea nyie LBL. You are not special my dear. Mtakuja kulia. Hao mnaowaunganisha watakuja kulia. Yaani umeona hivi vyombo vya habari sasa hizi havisemi kitu chochote kile. Wanasubiri mpigwe tu. Yaani nyinyi ndio mnakuwa na nini habari. Umeona hawa majamaa walilia kweli kweli miaka miwili iliyopita kwenye Kalynda. Watu walioingia kwenye Kalynda wanajua iko kitu ninachokizungumza hapa. They know. Sababu wakaenda kukimbia baada ya watu kuwapiga, hizi YouTube video ndo zikaja. Baada ya kupigwa BRELA, hii hapa umeona? Ufafanuzi kuhusu kampuni ya Kalynda E-commerce Limited. BRELA, wakala wa usajili wa biashara na leseni. Kalynda walikuwa wana leseni ya BRELA, walikuwa na leseni ya kutoka sijui halmashauri hiyo ya kunini. Kwa hiyo nyinyi mnaokuja na kuonyesha hizi nini hizi leseni, kwanza leseni zenyewe ziko wapi? Hizi hapa. Hizi leseni eti sijui BRELA sijui imesajiliwa Morogoro. Are you fucking stupid? Mtu wowote anaweza kwenda kusajili kampuni, mtu wowote anaweza akapewa nani certificate ya kufanya biashara Tanzania, yeyote yule. Wewe ukishamalizana na BRELA utakuja kudili na TRA baadaye kuhusiana na mambo. Hawa watu wanao uwezo wa kufanya hivyo ni kitu cha kawaida sana. Eti hii nini taxpayer identification number. Are you fucking stupid? Kalynda hivi vyote walikuwa navyo, walikuwa wanaonyesha kama hivi ili mkubali kuingia huko. Walikuwa wanavyo, kila kitu walikuwa nacho. BRELA wakaja kuwakana baada ya watu kuja kupiga hela. Kwa sababu gani? BRELA wao kazi yao ni kutoa leseni, sio kuchunguza hiyo kampuni ni halali na sio halali. Watu wengine ambao walikuwa wanakuja kufanya, umeona ma influencer wote wakina nani hao wanajiita sijui nani national sijui huyo, walisababisha. Mimi pekee nilikuja kuwaambia ITV wanawatapeli watu, wanasababisha watu waingie kwenye Kalynda kwa sababu ya wao influence yao ya kuwatangazia watu. What happened? Mkutano wa Kalynda ulikuwa hapa kama mnaona. Kalynda ilikuwa kali kweli kweli. Kwa hiyo wewe usijione eti ni special kwamba umeona walikuwa wanatumia matangazo ya ITV hivyo hivyo. Hawa LBL wamewaiga Kalynda kama hivyo ilivyo.
Wamekuja wakajua ITV ni watu wengi wanaofuatilia, wanaichukua zile clip wanazinani. Sasa hii umeona Kalinda hapa ilikuwa hiki pande, na mimi nilisema kabisa jamani, ITV wakipromote matapeli. I said it before na nasema na leo hii, LBL Tanzania ni matapeli na mtakuja kutapeliwa watu. Hakuna biashara ya kuangalia video. Nilishaonyesheni nani ya kuangalia video ambayo watu hawalipi. Kwa hiyo haiwezekani biashara yote ya kuangalia video wewe ukalipwa hayo mamilioni. Kama unaenda kuangalia video, kwa nini unatoa pesa? Wewe si unaangalia video, kwa nini wewe usilipwe? Kwa nini wewe unatoa hela? Kwa hiyo hapo hakuna biashara, hapo ni nyinyi kuzungushiwa hiyo hela, iko ndio kitu ambacho kipo, hamna kitu kingine. Fursa, pesa zipo Kalinda, e-commerce limit, nimelipwa milioni 3, the same thing. Kwa hiyo hakuna kipya mtakacho, hakuna kipya. Hakuna kipya. Hizo platform ambazo zina nini, hakuna kipya. Hao wenzenu hao walilia mpaka machozi yakawatoka. Kwa hiyo safari hii kazi mnao nyinyi. Hey, kampuni itakaa muda gani? Nilishasema guys, hizi kampuni maximum inakuwa ni miezi 6. Kwa hiyo angalia ilianza lini, miezi 6 kutoka hapo ilipoanza inaishia wapi? You gonna cry. ITV kama kawaida watu wameingia tena kwenye ITV kuwatumia kwa ajili ya kupromote maponzi scheme yao.
Na ninakukumbusha kwamba habari hii unaipata mubashara Facebook na YouTube kwa anwani.
Mujue kabisa hapo hakuna kazi, hakuna biashara, ni utapeli wa kufa mtu. Mnaona wao wana promote. Mkishatapeliwa wao wanakimbia, wanaacha ofisi wote, wanakimbia ofisini kunakuwa hamna kitu. Mtakuja kwenye mavyombo vya habari muanze kulia kama wenzenu walivyolia. Wenzenu walilia na nyinyi mtalia tu. Nipo hapa. Nipo hapa. Nitakuja kuambia mtalia. I promise you, you will cry like babies. Mtalia na kusaga meno. LBL ni matapeli, ni utapeli, hakuna biashara ya hivyo. Umeweka 50,000 unapewa sijui picha za kulike. Are you fucking stupid? Upewe picha za kulike ulipwe. Nimekuonyesheni mfano wa nini application ambayo inawaambia watu waangalie video na walipo na watu wametapeliwa. You are next. Kama unahisi mimi ni muongo, let's pray so. Piga magoti kwa Mungu wako uombe. Sitaki nije kufanyia calculations za nini. Ukitaka calculations za hizo kitu gani ambacho kipo hapa na uongo ambao unafanyika, wewe unapewa 30% sio 10% per day. Are you fucking stupid? Kama ingekuwa biashara halali mabenki yote singekuwa yameingia huko. Kwa nini mabenki hayapo? Hizo benki za CRDB, NMB singechukua mitaji yao yote ingekuja kuweka huko ili ifanye hivyo. Kwa nini haya mabenki hayawekezi kwenye hii sehemu? Mimi kazi yangu nishaimaliza. Wewe kama unataka kuendelea kutapeliwa, endelea. Have a nice day.